Mara kwanza ambayo hii sijawahi kusema. Mimi unajua walivyokuwa na mahusiano mwanzo, wote pamoja walikuwa washikaji zangu, lakini hakuna yeyote ambaye niliongea naye kuhusu mahusiano yao. Yaani mimi tukiongea na Harmonize tutaongea vitu vingine, nikiongea na Kajala pia nitaongea vitu vingine. Lakini mpaka wanakuja wanaachana, pia hatujawahi kuzungumza kuhusu mahusiano yao. Mimi sijawahi kuzungumza nao. Kuna siku nakumbuka niliposti posti moja hivi. Si ilikuwaje, nilikuwa kama nimemtania Kajala. Harmonize aliniDM. Nakumbuka aliniandikia, "Brother, please respect my woman."
Akakuchimba mkwara.
Aliniambia tu respect. Mimi nikaangalia, nikasema vipi? Nikamwandikia, mzee, kwani hujui kama tunataniana? Sio, umenielewa? Mimi kwanza imenishangaza yani. Yani kama ni namna vile, yani amekuwa serious sana ile alivyoiandika, kwa sababu kwanza imeandikwa kwa maandishi makubwa. Yani unajua huyu ni mtu, yani unajua hili limetoka moyoni kwamba respect my woman.
Herufi kubwa.
Nikamwambia mzee, najua ila wewe mwanangu, mimi ndo maana nakwambia ukweli, si na nini. Vitu kama hivyo. Baada ya kuona mimi vile, mimi nimcheki Kajala, oya, nyimbo sielewi. Sio, umeelewa? Mimi naye tunataniana, mtu na Kajala akacheka. Sio, umeelewa? Mimi nilikuwa sijafahamu vyovyote. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, nilikuja kugundua ni mtu ambaye yuko serious sana kwenye kile ambacho anakipitia.
Harmonize, yeah.
Harmonize.